Zote zinahusu usimamizi wa fedha za walipa kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama bunge, anayetusaidia kwenda kwenye ukaguzi kwenye taasisi zetu na mashirika na halmashauri zetu zote nchini ni CAG, ambaye kwa mujibu wa katiba tumempa mamlaka hiyo kama bunge. Lakini na sisi bunge tuna haki ya kuhoji na kuisimamia serikali. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, tumesimama hapa kama wabunge kwa kanuni mbalimbali za bunge. Na sisi hapa tupo kwa niaba ya wananchi wa Tanzania nzima. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tunapoleta maoni yetu hapa si maoni ya sisi kama wabunge tulioko huku ndani, ni maoni ya wananchi waliotutuma kuja kuwakilisha. Kwa hiyo tunaposema ubadhirifu wa fedha zinazotokea katika serikali, mambo hayaendi sawa katika serikali, sio kama sisi wabunge ndio tunayasema, ni wananchi wanayasema mambo hayaendi sawa. Kwa hiyo tunaomba tueleweke kwa namna hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika ripoti zote za CAG, kila mwaka tunapokuja hapa, hasa hizi ripoti za kamati za fedha, hatuwezi kwenda hata siku moja tukasema serikali hakuna sehemu ambapo tumepoteza au tumepata hasara. Kila siku tunapata hasara na hasara kila siku. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi katika mchango wangu nataka tuishauri serikali. Tuna miradi mikubwa ambayo serikali inatafuta fedha. Tuna mradi mkubwa wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambao tunaweka matilioni ya fedha. Tuna mradi mkubwa wa SGR. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kama tusipoweka mipango madhubuti ya usimamizi wa fedha, hata hizi fedha tutakuja tukaguliwe tena, tutaambiwa zimepigwa na bado Watanzania wataendelea kuumia. Katika ripoti ya CAG ambayo leo tumekuja kuijadili hapa, kuna changamoto kubwa ya riba ambazo tunalipa kwa wakandarasi, na hii yote inasababishwa na uzembe wa watumishi wetu katika wizara na taasisi mbalimbali. Sasa wewe unakuta mkandarasi unamcheleweshea malipo mpaka siku 205, alafu tunakwenda kulipa the difference riba ya zaidi ya bilioni 11, alafu bado watu tunakuja hapa mnasema kama tuwezi tujadili masuala ya uganga wa kienyeji tukae kimya. Na mimi niwaombe waheshimiwa wabunge, kama tusipojisimamia sisi wenyewe, kuna siku hapa mtakuja mtukanwe na bado mtapiga makofi. Kwa mimi niwaombe, tunapokwenda kuishauri serikali, sio kwa nia mbaya, ni kuisaidia serikali iweze kufanya kazi. Sasa waganga wa kienyeji tupo, sasa tunawapa mkeka. Wizara ya Fedha, zote hizi variation ambazo tunazisema wakandarasi kulipwa kwa kuchelewa, tunakwenda kulipa fedha nyingi, zote zinasababishwa na Wizara ya Fedha. Ukiangalia TAA tu, nilikuwa napitia hapa ripoti ya CAG, kuna mkandarasi ambaye alipewa kutengeneza mitambo na mfumo katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere, alicheleweshewa malipo zaidi ya siku 205, 216, tukalipa zaidi ya bilioni 13. Tukijadili hapa tena unaambiwa kazi yetu kujadili waganga wa kienyeji. Bilioni 11 imekwenda, lakini waliochelewesha ni watumishi wa Wizara ya Fedha. Lakini palikuwa tuna ukarabati wa uwanja wa ndege wa Mwanza, mkandarasi amecheleweshwa malipo, tukalipa bilioni 2.5 Wizara ya Fedha. Lakini vile vile palikuwa na ucheleweshaji wa msamaha wa kodi ambao kontena 223 zilikaa bandarini pale, tukalipa tena mkandarasi delay ya kucheleweshewa msamaha wa kodi zaidi ya bilioni 11. Mheshimiwa Naibu Spika, Hatujawahi kusema shilingi 10,000, shilingi 100,000. Kila siku tunazungumzia mabilioni, mabilioni, mabilioni. Lini tutashuka kutoka kwenye bilioni tuje kwenye mamilioni, tuje kwenye maelfu? Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tuna miradi mikubwa ambayo tunaenda nayo. Mama yetu anajitahidi kuhakikisha miradi iliyoachwa inaendelea na inakamilika na inaleta tija. Lakini kwa staili hii miradi tumekadiria bwawa la Mwalimu Nyerere liishe kwa trilioni 6.5 ngapi huko, litaishi kwa trilioni 8. Mheshimiwa Naibu Spika, kama tusipodhibiti mapema kuzuia waganga wa kienyeji kudhibiti hizi fedha, kama mradi wa SGR tumehakikisha tutumie trilioni 10 na ngapi, itaisha kwa zaidi ya trilioni 40. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niiombe serikali, tunapokuja humu kuishauri serikali watusikilize, ndio kazi yetu. Wananchi walijipanga mstari kuwachagua wabunge kwa niaba ya kwenda kuwasemea. Sasa wanatozwa tozo, wanavumilia hizo tozo ambazo wanajibana na familia zao, leo zinakuja tena kuibwa huku, eti sisi tulio tumekaa. Sasa tuna maana gani ya kukaa kama bunge? Basi ijulikane kuna mihimili miwili, mahakama na serikali, kazi iendelee, sie tukalime. Wizara imeongezewa bajeti ya kilimo, tukaongeze mashamba, uzalishaji, watu wa mjini waje wapate.
Asante, asante mheshimiwa kwa mchango mzuri.